Mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa.
Hivi Faisal, hivi yule mtu umemtoa wapi?
Yule mtu nimemtoa baharini mama.
Baharini?
Ndio. Kwa hali nilomkuta nayo alikuwa anahitaji msaada kabisa. Afu ni mtoto wa kike. Nilikuwa ni bora nimsaidie.
Hivyo uone kuishi na mtoto wa mtu ndani ni madhara? Eh?
Naelewa mama. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimemkuta, nafsi yangu imenisukuma kabisa nimsaidie. Tumsaidie tu mama.
Sawa, sijakataa mimi kumsaidia. Je, akija kufa humu tunampeleka wapi?
Kwa sasa hivi mama, hatutaki kuangalia hilo swala. Tuangalie kwanza kama tumeamua kumsaidia, tumsaidie tu. Akikaa sawa sana anaondoka.
Sawa. Ngoja nimpatie kikombe cha uji apate nguvu.
Hilo ndio la msingi mamangu.
Haya, sawa. Haya.
Nishakula na kihapo dele, wendo wangu wa thamani. Tena mimi napenda ukitabasamu, mashavuni madimpo dimpo, uvae shela ninyonge tai, akitutenganishe kifo.
Mwajuma. Vipi mimi kuanzia kule naita moja kwa moja rafiki yangu.
Wala sijakusikia, wewe amini shemeji yangu, mna mambo mengi sana kichwani mwangu.
Mawazo gani mwangu kuanzia kule ndugu yangu naita Mwajuma, Mwajuma.
Nisamee bure.
Hapa.
Vipi kwema?
Fresh. Nilichomfanyia mshikaji wangu sio kitu kizuri hata kidogo.
Kitu gani hicho nilichokifanya?
Hivi unajua kwamba Faisal anakupenda sana. Na hajawahi kumfikiria mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Sasa wewe shemeji, yule Faisal nimemuomba hela ya sare kabla ya mwezi mmoja mbele. Bwana mimi nina shughuli leo hii nafika, nishawaambia huko mashoga zangu nekeni kijola, naenda kuchukua pesa. Leo hii pesa ananiambia ana. Kweli inamshinda 10,000 ya sare? Mwanaume gani? Kwanza sasa hivi mapenzi bila pesa hayo sio mapenzi. Hakuna. Walikuwa wanaweza hao mabibi zetu, sio sie.
Sema. Tambua mshikaji wangu ni mpambanaji sana. Na siku zote mpambanaji Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa. Ipo siku atapata tu. Na vipi siku akipata?
Namwombea kila la heri katika mapambano yake. Lakini maji yakishamwagika hayazoleki. Hata ukinihubiria mahubiri gani sijui is too late. Mwache apate, atatumia na wanawake wengine. Sijui umenipata.
Wanawake wa mjini. Mapenzi hamna zaidi ya pochi tu.
Tata limfumbile tata. Tata litatemwa tata litatena. Tata lamfumbile tata. Tata lamfumbile tata. Tata lamfumbile tata. Tata lamfumbile tata. Tata mumbe maka tata. Maki misimu gyako kanja mati gyako bahari kanja mati gyako bahari kyose kimaiti. Tata lamfumbile tata. Faisali. Faisali. Kila siku nilikuwa kama nakugusagusa, ila safari hii sintokugusa, sintokugusa Faisali. Nitakung'ata kwa kutumia meno, huku nikiunguruma kama simba. Umwana guzera kudendera ikande mbundendera. Umwana guzera kujendere bankandendera.
Nikakula nenzenjera nakumabona nguda guta. Nikakula nenzenjera kumabona nguda guta. Nigombera mwana, nigombera mwana, nigombera mwana, nigombera mwana. Nani? Ah, subiri, subiri, subirini.
Mama amenipatia hili shuka ili uweze kujifunika. Hapo utakaa mpaka pale utapojisikia vizuri. Usiogope dadangu.
Asante, umekuwa na moyo wa huruma sana kwangu, nitalikumbuka hili.
Usijali, sisi ni binadamu tunapaswa kusaidiana. Lakini umefahamu vipi kama yule ni mamangu ikiwa sijakutambulisha?
Muonekano wake unafanana na roho yako, ndio maana nimemfahamu mapema.
Sawa.
Ndio nilisinzia sasa, nikaona mkija hapa kifua wazi mkinikuta sina hajavaa sio vizuri. Nini?
Dogo, kama ninasikia harufu ya udi.
Udi nilikuwa nina perfume yangu ambayo kwa sababu nimempata mama yenu wa Kiarabu. Kwa hiyo sasa anapenda manukato mazuri mazuri hasa ya kutoka nchini kwao. Kwa hiyo nikaona ninunue, ndio maana mnakuta vitu mmesikia vizuri eh? Kama vile udi. Lakini sio udi, ni perfume ambao wameweka material ya udi.
Mimi nilivyoona kimya yuko na mdogo.
Hapana mama mdogo, wapi, nililala nimechoka. Unajua jana nilichelewa sana kulala. Unajua mambo yetu ya game yale.
Yule mtu ulioruhusu abaki hapa. Nikaleta mtu.
Mnamaanisha kwamba Faisal kamleta mtu mwingine kivipi? Sijawaelewa hapo.
Yaani kuna mgeni kamleta humu ndani. Tena basi ni mwanamke kamleta humu ndani.
Ni mwanamke. Na bora angekuwa na afya zake. Yule anaonekana ni mgonjwa. Sasa sijui anataka tuletee msiba hapa tufie yule mwanamke, mimi hata sielewi.
Mtoto mpumbavu. Mimi nilifikiri mnaponiletea hiyo taarifa labda mmeniletea kwamba ameleta kisu pini zima, ameleta ugonjwa tena. Ina maana huyo mwanamke akifa hapa na atabeba huo msiba, anataka aanze kulipa mimi majukumu au si atupe majukumu? Na isitoshe kitu kingine, inakuwaje anakuwa na mamlaka yeye ya kuleta mtu pasipo kuniambia mimi ambaye ndio nimeachiwa mamlaka na kakaangu? Nafikiri kwenye kikao kile mliona wote kwamba mimi ndio msimamizi mkubwa kwa hii familia. Shemeji, nyinyi nyote, mimi ndio nayesimamia, kwa sababu waliamini akili yangu iko timamu kabisa. Sasa amepata wapi mamlaka ya kumleta mtu hapa pasipo kuniambia mimi?
Sasa baba mdogo, wewe unahisi kama sisi ndo tutamruhusu au? Yaani hapa mama ndo kila kitu. Ajifanya mama huruma sana kumkubalia yule kuingia humu ndani.
Shemeji, kwa hiyo shemeji ndo amefanya kitu. Sasa anafanyaje hicho kitu pasipo kuniambia na yeye mimi? Shemeji naye amevuka mpaka sasa. Huko ni kuvuka mpaka. Kwa sababu hawezi Faisali akaolea hapa. Sawa? Hapa sio Faisali tu, hata mtu mwingine. Kaka aliacha niweze kuongoza katika maadili mazuri, ataoleaje hapa? Kwanza ikali unaoaje hapa? Sasa kwa kuwa mmeniletea hii taarifa, niwaambieni tu nitalivalia njuga. Sintokaa kimya. Anaondoka yeye pamoja na mtu wake.
Sisi tulikuwa tunakuletea taarifa.
Basi sawa, nimewaelewa, niseme asante.
Sisi tunakupa taarifa hii.
Mfumbile tata. Bangu bale bahe, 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 bahe, bangu bale bahe, bangu bale bahe, bangu bale bahe, bangu. Wewe mtoto, umeanza lini uchawi? Ulijua umeniweza. Umeweka vizindoko vyako vidogo na ndio maana nimeingia kiurahisi. Mimi ndio mimi, mchawi wa wachawi, mtoto mdogo lakini mzito gizani. Mimi sio mwepesi unavyofikiria. Wamekudanganya waganga zako, umenirudisha kwa bahati mbaya. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Umejichonja kuanzisha vita na mimi Faisali. Sasa leo unaenda kukulaza nje wewe pamoja na huyo mgeni wako. Umejifanya unachukua kitu cheupe rangi ya mtume, na ukikaa vibaya mimi ndio litentemera. Nachokifanya sasa, nitakugawanyisha wewe kushoto, huyu kulia, kisha huyu mgeni wako atakuwa mali yangu. Bangu bale bahe, bangu bale bahe, bangu bale. Huyu mtoto kautoa wapi uchawi mzito? Amevunja kiuno, amevunja kiuno. Mtoto uzito kautoa wapi uchawi huyo? Au kaka alimridhisha?